Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Kullama sabbaha musabbihu bihamdillahi min almakhluqat. Allahu akbar hatta yarda rabbuna tabaraka wa taala. Allahu akbar ba'da ar-ridha takbiran yastaghriqu kulla alwaqt. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi wasi'ul fadli wal ihsan mudha'ifi alhasanati lidhawi al-imani wal ihsan الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم لا إله إلا هو الملك المعبود الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله تبارك وتعالى بالعمل بما يرضيه والبعد عما يغضبه ويؤذيه. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii. Basi mcheni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutenda matendo yanayomridhisha na kujitenga na matendo ambayo yanamkasirisha na kumuudhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, laqad sharafa Allahu al-insan wa akramah bittaqwa. Qala ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Allah amemtukuza na kumkirimu mwanadamu kwa sababu ya uchamungu, si kwa sababu ya kabila lake, si kwa sababu ya dini yake, si kwa sababu ya kipato chake.
Kilichomfanya Allah subhanahu wa ta'ala amfanye bora mwanadamu kuliko wanadamu wote ni uchamungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika bila ya shaka mbora wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Ayuha alikhwatu alaiza, fa alayka bitaqwa Allahi fi kulli amri tajid ribhaha yawma alhisab almutawwal wala khaira fi tuli alhayati wa aishiha idha anta minha bittuqa lam tarhal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ewe ndugu yangu, shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote, katika kila jambo mche Mungu. Mche Mungu katika kutembea kwako, mche Mungu katika jambo lolote unalolifanya, katika kuuza na kununua. Mche Mungu katika kuamiliana na watu popote ulipo, na chochote utakachokishika ama utakachokifanya, mche Mungu. Utaikuta faida yake hiyo ya uchamungu katika siku ya hisabu, tena katika mambo mazito, hisabu ndefu, siku ya Kiyama. Tena jua hapana kheri yoyote kwa umri mrefu na kuishi katika huu ulimwengu ikiwa wewe hujahamia katika uchamungu, yani kama wewe hujamcha Mungu katika mambo yako, hakuna kheri katika kuishi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, antum alyawm fi Eid al-Adha, yawm min ayami tashriq, min ayami tashriq. وقد جعل الله تعالى لهذه الأمة أياما موقوتة معينة لعبادة، ومن تلك العبادات عبادة الذبح والنحر. والله تبارك وتعالى أمره بها نبيه صلى الله عليه وسلم. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nyinyi leo mko katika Idi ya kuchinja, siku kubwa, siku katika masiku ya ayami tashriq. Tena zindukeni mjue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika umma huu ibada mbalimbali, tena kwa kuzibainisha, kwa kuziweka wazi katika nyakati mbalimbali. Swala tano katika wakati wake, saumu katika miezi yake, hija katika mwezi wake. Hauwezi ukafunga Ramadhani katika mwezi wa Dhulhijja. Allah ametupangia ibada mbalimbali katika taratibu zake, tena kwa kuziainisha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na Kwa hakika miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya kumwaga damu kwa kuchinja, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake katika ibada hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faqad dhaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi والصالحين اقتداء ملة أبينا سيدنا إبراهيم عليه السلام حين ابتلي بذبح ولده إسماعيل عليهما السلام، فنادى ربه: أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake na waliofuatia kwa wema, watu wema, walichinja kufuata mila ya baba yetu Sayyidina Ibrahim pale alipopewa mtihani wa kumchinja mwanawe Ismail, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa nguvu katika kulitekeleza hilo kwa azma. Mola wake akamlingania, ewe Ibrahim, kwa hakika umesadikisha amri tuliyokupa katika ndoto. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinja kitakatifu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, bwana mkubwa huyu mpaka kufikia umri wa uzee hakuwa na mtoto, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apate mtoto, mtoto mwenyewe mtoto mwema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara ya kupata mtoto halim, mtoto mwema, mtoto mpole. Falamma balagha maahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tar. Baada ya kumpata mtoto na akafikia umri wa kutembea huku na huku kumsaidia baadhi ya kazi zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwotesha ndoto kuwa anamchinja. Nabiullahi Ibrahimu anamwambia mwanaye, mwanangu, hakika mimi nimepewa amri katika ndoto nikuchinje, unasemaje? Ndugu yangu Muislamu, katika hili kuna mazingatio makubwa kati ya Nabiyullahi Ibrahim na mwanaye Ismail, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Na ukitaka kulifahamu hilo, ligeuze upande wa pili, umwambie mwanao, ewe mwanangu, Mungu ameniamrisha nikuchinje wewe, unasemaje? Jibu utakalolipata kwamba mzee, sasa umechanganyikiwa. Lakini sikiliza majibu ya Nabiiullah Ismail, anamwambia baba yake, ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin, Tekeleza uliloamrishwa na Mola wako, utanikuta insha Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jambo hili ndugu zangu Waislamu linatuamrisha taa, linatufundisha tuwe watiifu katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume na tutii mamlaka, ulil amri minkum, wenye mamlaka juu yenu. Mbele yetu tuna jambo la sesa katika mwezi wa nane, na sisi ni miongoni mwa wananchi wa nchi hii. Tujitokeze kwa wingi na tulihamasisha jambo hili la sensa, tukajitokeze kwa wingi, na wala tusichukue propaganda za watu wanaofikiria kwamba Uislamu unakataza jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, fahamuni jambo hili linasihi katika Uislamu, na lingekuwa halisihi katika Uislamu leo tusingewajua wale maswahaba waliofanya juhudi wakapigana kwa ajili ya dini katika vita vya Badri. Tusingewajua maswahaba waliofanya juhudi katika vita vya Uhudi. Tusingewajua Waislamu wa mwanzo, tusingewajua makafiri wa mwanzo, tusingejua wanafiki wa mwanzo, tusingejua idadi ya Waislamu masahaba waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunawajua kwa sababu ya siasa. Kwa jambo hili linasihi katika Uislamu. Ikifika wakati wake, mwezi wa nane ambao ndio mbele yetu, tujitokeze kwa wingi na sisi tukalihamasisha jambo hilo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi al-aziz al-wahhab mujri as-sahab wa munazzilu al-kitab. Fasubhana rabbuna al-qadir ala kulli shay'in sabaqat rahmatuhu ghadabuhu la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، خصوصا منهم أربعة الخلفاء الراشدين، سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وجميع صحابة رسول الله وأزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته أجمعين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Utulivu ni muhimu. Basi insha Allahu taala tunakumbushwa baada ya hutuba na kumaliza kuswali, tunakumbushwa Waislamu wote leo saa 10 tuhudhurie Masjid Mufti Simba, kuna baraza la Idi. Njoni, ndiyo shekhe wetu wa mkoa atazungumza. Wote twendeni kwa amani tukachinje. Eidul Mubarak.